Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo ameizungumza DJ Ally B. Huyo ni moja kati ya ma DJ ambao ni very successful hapa Tanzania kutokana na umaarufu ambao ameupata tokea alipoamua kuonyesha kipaji chake kwenye upande wa kuhype kwenye sehemu tofauti tofauti za starehe na ile style yake ya kuendesha gari huku anaimba baadhi ya track ambazo zinafanya vizuri katika industry ya mziki hapa Bongo. So Ally B akiwa ni moja kati ya influencers kutokana na kwamba amekuwa na followers wengi na watu wengi sana wanamfuatilia, kwa hiyo automatically amekuwa ni influencer. So Ally B bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na issue ambayo ina make headline almost wiki hii yote, suala la moja kati ya wasanii wa Injili ambaye anafahamika kwa jina la Goodluck Gozbert, kitendo ambacho aliamua kukifanya ni kitendo ambacho aliamua kukifanya kwa kuchoma gari ambayo alipewa kama zawadi mnamo mwaka 2021 na chief na mmoja kati ya manabii hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la GeorDavie. GeorDavie alimpatia Goodluck Gozbert gari kutokana na kipaji ambacho yuko nacho cha kuimba, lakini pia alikuwa anahudhuria katika kanisa lake kule Arusha. Kwa hiyo akaamua amkabidhi gari hiyo Mercedes Benz ambayo ina thamani zaidi ya milioni 40 kwa lengo kama vile zawadi. Lakini at the end of the day, kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana huko mitandaoni, watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba tokea Goodluck Gozbert apewe gari hiyo na GeorDavie, moja kwa moja imepelekea yeye nyota yake kufifia. Sasa huenda hiyo ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea Goodluck Gozbert kuamua kufanya maamuzi hayo ya kuilipua moto ile gari. Sasa basi, Ally B naye pia amejitokeza kulizungumzia swala hilo, na kuna video hapa ambayo Ally B ameelezea kiundani kidogo kwa mtazamo wake, opinion yake kuhusiana na hii issue kwamba kwa nini huyu kijana aliamua kuchoma gari ile na mambo mengine mengi. So msikilize hapa Ally B, alafu tuangalie baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na maoni ya Ally B juu ya sakata la Goodluck Gozbert kuchoma gari ambayo alipewa kama zawadi na GeorDavie.
Kujifanya wewe unachoma gari ili utoe nyimbo alafu nyimbo iende, akati interview zako zimeenda kuliko nyimbo. Hii mbaya sana. Lile gari kama ulikuwa unajua lina majini, ungetafuta mchungaji wa KKKT aliombee, alafu uliuze. Unachomaje gari wakati una gari lingine? Ili sisi tukuhurumie, tusikilize mziki wako. Hiyo sio sawa. Ungelipeleka basi hilo gari kwa watoto yatima huko, watu walipewe hilo gari huko, mambo mengine yaendelee, kwa sababu majini kweli yapo, mashetani yapo. Wewe umejuaje hayo ni majini kama wewe hapo hujashiriki katika hayo mambo, ili tujue kweli ilikuwa ni majini? Wewe umejuaje ni majini? Mambo kujifanya wewe unachoma gari.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Ally B kuhusiana na hiyo issue ya kijana kuamua kuchoma gari ambayo alikuwa amepewa kama zawadi na GeorDavie. So hapa kuna page baadhi ambazo zimekuja kulizungumzia swala hili. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba imeandika kwamba DJ Ally B amesema kwamba nasemaje, mimi sijakubaliana na huyu jamaa kabisa, sababu kama kweli gari ndio lililomtoa kwenye mstari, kwa nini asilitoe sadaka kanisani ama kwenye kituo cha watoto yatima likawasaidia? Hii sijapendezwa kabisa. Amesema hivyo Ally B. DJ huyo ametuma ujumbe huo kwa msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert aliyechoma gari siku chache zilizopita akitaja imani za kishirikina. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kikubwa hapa alichokizungumza Ally B ni kwamba kama umesikiliza vizuri, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Ally B bwana, point yake ilikuwa ni kwamba huyu kijana kitendo cha kuchoma ile gari na amefanya, then akaja akafanya interview ambazo ameziposti katika channel yake ya YouTube, na zile interview ambazo amezifanya zimepata views wengi sana. Na kibaya zaidi ni kwamba baada tu ya kuchoma gari bwana, akaamua kuachia kazi mpya. Umeona bwana eh? Ameamua kuachia kazi mpya, na hii kazi mpya ambayo ameitoa huyu Goodluck Gozbert ni kwamba haijawa successful kama the way ambavyo zile interview ambazo zinaelezea sababu ya yeye kuchoma gari zilivyokuwa. Umeona bwana eh? Yaani ukipita katika page yake huko, basi moja kwa moja utakuta kwamba zile interview ambazo alikuwa amezifanya kuelezea sakata zima la yeye kuchoma gari zimeenda viral zaidi. Zimeenda viral zaidi hata ya Nyimbo ambayo ameitoa. Kwa kifupi ni kwamba ukipita katika page ambayo imeposti hizo interview, interview ya kwanza kabisa imepostiwa siku 3 zilizopita, na nyimbo ambayo ameitoa na yenyewe pia ameiachia siku 3 zilizopita. Kwa mujibu wa hizi interview bwana, ya kwanza part 1 ina lisali 1 na dakika 2 na sekunde 34, part 2 ina lisali 1 dakika 21 na sekunde 14. Alafu hii part 1 ina jumla ya views 446,000 na hii part 2 ina jumla ya views 261,000. Sasa nyimbo yake ambayo ameitoa hivi karibuni inaitwa Waonyeshe. Hii nyimbo bwana ina jumla ya views 68,000 tu. Tofauti kabisa na the way ambavyo hizi interview zilivyo perform huko YouTube. Yaani hizi interview huko YouTube bwana zimekimbiza kweli kweli, zina views 400,000 na laki nyingine ina views, kuna moja na views 400,000, nyingine na views 200,000, na ukijumlisha hapo unapata views 700,000 kwa hizi interview mbili. Lakini nyimbo yake ambayo ameitoa ina views 68,000 tu na hata trending haipo. Imetoka leo ni siku ya tatu. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekuja kukizungumza hapa Ally B, akidai kwamba interview ambazo alizifanya akielezea sababu ya yeye kuchoma gari zimeenda kuliko hata nyimbo ambayo ameitoa. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba hajui analoliongea huyu, kwa mtu kwamba bwana, hebu acheni ujinga. Kwa mtu kwamba bwana, natamani kizazi cha 90. Haya, kwa mtu kwamba kwani DJ Ally B yeye ni nani katika hii dunia? Kwa mtu kwamba bwana, bwana haya. Kwa sababu bwana, tuliza mshono Ally B, kuna vitu vielewi. Kwa sababu kwamba watu bwana mnasamini sana gari kuliko hata maisha ya mtu. Kwa sababu bwana, huu ni upumbavu mnaopendaga sana kutembelea upepo. Kwa sababu bwana, huwezi kuwa na tamaa alafu ukafurahia alichokifanya Goodluck Gozbert. Hao wote unawaona wakiwa wanamponda Goodluck wako after money wote. Kipaumbele chao sio Mungu bali ni fedha. Umeona bwana, so watu wamekuja kuweka maoni yao. Wengine wamepingana na kile alichokizungumza huyu DJ Ally B kwa maoni ambayo ameyatoa kuhusiana na suala la Goodluck Gozbert kuchoma ile gari. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, una maoni gani kuhusiana na hii issue? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.